Iko kwa njia, iko kwa njia. Kwa hivyo shetani hutuita usiku na mchana, na anatuita kwa nini? Anajua moyo wa Mungu, anajua moyo wa Jehova, anajua Mungu anapenda watu wake, anajua Mungu alileta watu dunia na akona upendo mwingi na mwanadamu, na anajua Mungu shetani kinajua Mungu anaweza fanyia mwanadamu chochote anachohitaji, na kwa hivyo na yeye lazima atulinde, kwa sababu yeye anatakaka ku make sure hakuna mdomo utasifu Bwana Yesu, hakuna mdomo utasema Mungu ni mwema, hakuna mdomo utaambia Bwana ni asante. Hivyo ndivyo shetani anatakanga. Kwa hivyo anajuaga ni nini? Anajuaga moyo wa Baba yetu wa mbinguni, vile anatupenda, vile anatujali, anatupigania, kinatupangia mipango, naye Bwana anaipangua. Kinatutegea mitego, naye Bwana anatutegulia. Kwa hivyo si ati hajui. Kwa hivyo ndio nimekwambia Mungu akikuwekea kavideo hivi, uanze kuona kutoka utoto wako, pia amekuwa akikulinda, pia amekuwa amekupigana na maadui wako, wametumiwa na shetani kukuangamiza, walitumiwa na shetani wakuwekee sumu kwa chakula. Mungu akakuja akaleta jambo yake tu ukakosa. Bwana asifiwe, akakurukisha kwenye hiyo mtego. Kwa hivyo hapa kuna mitego Joshua alikuwa nayo. Kwa hivyo hapa Joshua alikuwa ile mavazi alikuwa nayo, ama mambo yake haikuwa mazuri. Ile mavazi alikuwa nayo ilikuwa chafu. Kwa hivyo tabia zake ama mienendo yake haikuwa sawa. Kwa hivyo kuna mambo alikuwa anastakiwa, alikuwa ameifanya. Na ndio shetani naye amekuja kuleta mashtaka, asibarikiwe, asifanywe kuhani, kwa sababu kuna dhambi amesifanya. Kwa hivyo naye shetani yako hapa anafanya hapana, huyu hafai kuwa kuhani, hafai kuwa kuhani huyu, hafai kusimama mbele ya nyumba yako Jehova, kwa sababu huyu nilimdanganya afanye hivi na hivi, nilimtumia afanye hivi, nilimtumia auwe, nilimtumia aibe, nilimtumia kwa usherati, nilimtumia kuangusha nyumba za wenyewe. So kukaendaje? Lakini hayo yote kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Malaika ameambia shetani akemewe na nani? Ewe shetani, naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Kwa hivyo malaika naye alikimbia kuambia Mungu, kemea huyu shetani aondoke mbele ya Joshua, ndio umfanye kile anataka kumfanya, ndio umtumie kama chombo chako kile Mungu alikuwa anataka kumtumia. Kwa hivyo naye malaika akasema shetani akemewe. Lakini kutoka hapo uamuzi kutoka kwa Jehova, Joshua avalishwe nini? Mavazi mazuri. Kwa hivyo hapa Mungu akamwambia kutoka leo amefanya nini? Akaambiwa mfueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako. Kwa hivyo hapa akatolewa mavazi, wakamvua mavazi machafu, wakamvalisha mavazi ya kupendeza, mavazi masafi. Na sisi kufulishwa kwetu ama kwa mtoko wa nguo twauragwo nĩkĩ? Ni nini kinatufua mavazi machafu? Blood of Jesus. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu, na sisi tumeimba hapa. Hakuna dawa ya dhambi ama dawa ya makosa. Kwa hivyo na sisi kile kinatufua mavazi machafu ni blood of Jesus, ni damu ya Yesu, utakaso wa damu ya Yesu. Ukienda kwenye mto Imanueli, ule mto unatiririka still. Ukienda kwa msalaba still damu inatiririka mahali pale. Kwa hivyo unaenda unaoshwa, unatakaswa. Bwana asifiwe. Unaoshwa, unafanya nini? Unatakaswa, damu ya Yesu inakufua mavazi machafu, kwa sababu mavazi machafu ni uovu tulio nayo. Tulikataa kujiachilia, tumeokoka, lakini yale Mienendo tuko nayo na tabia tuko nazo hazipelekani na wokovu. Kwa hivyo mengine Bwana akiangalia akiwa mbinguni anatustaki, tunastakiwa naye shetani anakimbia kutustaki. Amen. Na ndiyo Yoshua akaambiwa, kutoka leo nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Ibuona. Kwa hivyo leo tuvikwe mavazi ya thamani nyingi. Kwa hivyo tujiachilie, ndio tuvikwe mavazi ya thamani nyingi, ndio tusimame, ndio tukubalike. Kutoka leo tumekubaliwa ama tutakubaliwa kusimama mbele ya madhabahu, tutakubaliwa kutembea mahali popote na hakuna staka lolote litaonekana mbele yetu, kwa sababu doa doa zozote zitaondolewa. Bwana asifiwe. Madoadoa tuliyo nayo tutasafishwa, tutafua, tutaondolewa, tutaondolewa kwenye madoa, tutaondolewa doa hizo, hiyo mashtaka hiyo shetani anakimbiaga kila saa kutustaka, hiyo tunaondolewa siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa ni kujiachilia. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa Joshua, malaika wameamrishwa wamfue, wamvalishe nguo ya thamani nyingi, na sisi siku ya leo ndiyo tutavalishwa mavazi meupe ya thamani nyingi. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pale. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Bwana. Kwa hivyo tutavalishwa mavazi, tutavalishwa, tutavikwa kilemba kizuri siku ya leo. Leo ndio tunatawaswa kuwa makuhani. Ũmũthĩ nĩguo tũramũrwo tũtuĩke athĩnjĩri Ngai. Ũmũthĩ nĩguo tũramũrwo nĩgetha tũtuĩke ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe. Tũretĩkĩrio ũmũthĩ, rĩrĩa rĩngĩ tũtũire tũrũgamaga no tũtirĩ twaheo rũtha. Ũmũthĩ nĩguo tũretĩkĩrio, nĩguo tũraheo rũtha, tondũ nĩguo tũrendwo twaũrwo. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ kwĩrekereria nĩgetha twaũrwo, na nĩkĩo tũrirwo nginya ciana citũ ciaũrwo. Bwana asifiwe. Twaũrwo nĩgetha twaũrwo nguo iria twĩ nacio ciĩna gĩko, twaũrwo maũndũ marĩa moru tũtũire tũthitangagĩrwo, hihi tũtũire twĩragwo twendane no tũtiendaga kwendana, tũtũire twĩragwo tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, tũtiendaga, nĩ twekĩrirwo roho ũmwe, nĩ twekĩrirwo ngoro ĩmwe, no tũtitwaranaga. Amen. Yes. Kwĩna kĩnyararano gatagatĩ gaitũ, ũguo tũrendwo twĩyaũre ũmũthĩ, twĩrekererie, na tondũ ndũngĩhota kwĩya ũguo nĩ kwĩrekereria we, tondũ kiugo kĩroiga atĩ nakĩo kĩrĩa kĩhande na tiwe Ngai ũkĩhandĩte nĩ gĩgũkũ. Kwa hivyo kile kinakuzuilia ndio leo unaondolewa kwake. Ũguo kĩehererio ũmũthĩ, utaondolewa siku ya leo. Hiyo mashtaka shetani amezoea kukustaki, unaondolewa siku ya leo. Macio nĩmo tũrehererio ũmũthĩ. Ũguo no kahinda kanini twĩharĩrie nĩgetha twaũrwo, nĩgetha nake athane twĩkĩrwo nguo cia goro, tondũ nĩguo maandĩko moiga. Joshua ehumbirwo nguo cia goro na akĩhumbwo kĩremba. Acoka akĩrwo atĩa? Kisha malaika wa Bwana wakamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi sema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Ndio maũndũ marĩa tũkwĩkwo. Hebu sikia ile mambo tutafanywa. Ũguo wona twaũrwo nĩ tũkũheo rũtha tũkuhĩrĩrie araika. Bwana asifiwe. Ũguo tũgakorwo tũrĩ a gwa gũtuanĩra na ithuĩ tũrĩa twĩkĩte wona twetĩkĩra kũigua maathani na gũthiĩ na njĩra ĩni.
Twanyita maathani make, tũmathĩkĩre na tũthiĩ na njĩra cia werekereru, njĩra itarĩ ũcuke, nĩ tũkũrehwo hakuhĩ na araika. Ũmũthĩ nĩ tũkũheo rũtha tũtuanagĩre. Amen. Ũguo ngĩkera Ngai na ũyũ ũũ noguo wega agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na rĩu igũrũ rĩgete, kana tiguo? Akĩrĩguo maandĩko matuo moiga atĩ nĩ ũkũheo ũkũhananio na acio marũgamanĩte nawe mũraika. Na mũraika nĩ athiaga, twathomire thĩinĩ wa Job 33, tũkĩona mũraika nĩ athiaga akauga ũyũ tigana nake, ũyũ nĩ ndona kĩmũkũri, ũguo ndũkareke ũikũrũke kwa ngoma. Si tuliona malaika hufanya hiyo kazi? Mmoja wa wale 1,000, mmoja wa wale 1,000 akienda aambie Bwana Mungu, nimefanya, nimeona kile kinaweza saidia huyu, hauwezi ukaangamika. Bwana asifiwe. Jo, neno limesemaje? Tutafanywa, tutaletwa karibu na hao wale moja wa 1,000 malaika, tutaletwa karibu na wao, ndio na sisi tuwe wa kuhukumiana. Wakihukumiana hata sisi tutakubaliwa kuhukumu. Lakini hapa kuna term and go. Yes, there is T and C. There is T and C, term and condition. Na term and condition zile zimewekwa hapo kwa hiyo neno ni rahisi, kwa sababu tu anataka tushike amri, kushika amri zake, kutii amri zake, kuenda na njia nzuri, kuenda na mienendo mizuri, kuenda na njia zake Bwana. Bwana asifiwe. Usikosese yoyote, usifanyie yoyote madhara. Amri zake, kuna amri za Bwana, usiue, usiibe, usifanye. Na zile zingine amekupea, kama mimi kuna zangu zile amenipea. Kwa hivyo nisitunze, nisilinde, ndio nifanye mmoja wa malaika, wa malaika. Bwana asifiwe. Ndio nifanye mmoja wa malaika. Amen. Na msikubali kulala, nakemea roho ya usingizi, kwa sababu mkilala hamtashika hili neno, na ni vile tunatakikana kuwa. Kwa hivyo mkilala, na nilimwambia nilishangaa kwa sababu wakati niliona kile niliona, wengine sikuwaona. Kwa hivyo umehesabiwa, na ndio nilisema ukikosa kuwa hautakuwa. Siku hizi ni ukiangalia vile Mungu anafanya kazi unashangaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa sasa tukaambiwa aje? Neno linasemaje? Na tutapewa nafasi ya kumkaribia, kukaribia kati ya yao wamesimamao karibu. Ni akina nani walikuwa wamesimama karibu na Yoshua? Si ni malaika? Kwa hivyo tutapewa ruhusa tuwakaribie, na hakuna kitu cha maana kama kukaribia malaika, kwa sababu Danieli hakupendeka mbinguni, wakati malaika alitumwa alikuwa lesi ejo, akaenda akijiangalilia. Before ule malaika afike, na already maombi ya Danieli ilikuwa imehijakiwa. Ni nani alimsaidia? Mikael. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa amependeka. Kwa hivyo mbingu lilikuwa linamtazama, macho ya Bwana ilikuwa inafuata Danieli. Na ndio naona kwa sababu hapa malaika yule ametumwa amekuwa lesi, Mikaeli already ametumwa. Ule malaika akifika alikuta already Danieli amesaidiwa na nani? Na Mikaeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukipewa, usione kama jambo la kawaida, usione kama ni jambo la mzaha kuletwa karibu na malaika. Ukiletwa karibu na malaika, ni ukinena neno lolote linatimia, kwa sababu linapelekwa direct. Wewe hautapanga laini, wewe sio mpangaji laini. Bwana asifiwe. Wewe sio mpangaji laini, kwa sababu malaika huko umepewa, umeletwa karibu na malaika. Neno limesema, na ukishika amri zangu, ukienda na mienendo mizuri, nitakukubalia uwe mmoja wa kuhukumu, na malaika na hao wamesimama kati yako, nitakuweka karibu na wao. Kwa hivyo utawekwa karibu na malaika. Kwa hivyo wewe hautakuwa unapanga laini. Bwana asifiwe.
Kana mũndũ ũrĩa ũheanaga mbeca wa bengi, hebu nikuulize swali. Ukienda kwa bank teller, yeye akitaka kutoa pesa the same thing kwa akaunti yake kwa hiyo benki, yeye naye anatokaka nje kupanga laini kama watu wale wengine? Anatokaka? Hatokaki, kwa sababu yeye ako huko ndani, yeye atatolea huko ndani. Kwa hivyo na wewe ukiletwa karibu, ukikaribishwa, uletwa karibu na hawa, hautakuwa unapanga laini, kwa sababu uko one of them. Yes, one of them. You are one of them. Kwa hivyo hautapanga laini. Wewe kile utafanya, unasema tu, unatende. Yes. Ndio tunaulizana kwa nini akina Elisha walikuwa maneno yao ilikuwa wakisema hivi, Mungu anashughulikia anafanya. Sasa tumefika kiwango. Tulikuwa wale tulikuwa tunajiuliza hiyo maswali. Tumefika sasa kiwango. Tunaitishwa leo. Bwana asifiwe. Tunahesabiwa pamoja na wale. Kwa hivyo mimi nikisema jambo linatimizwa, kwa sababu sitakuwa mimi kwa kupata laini, nimetolewa kwa laini. Bora term and C, term and condition. Nifanye nini? Yes, ni apply term and condition, nisi apply. Na ni rahisi kwa sababu ni sheria, amri zake, nishike amri zake, mienendo yangu iwe sawa, tabia zangu ziwe sawa. Hiyo ndio term and condition apply, TNC apply. Nikipitiza hivyo, nikipita hizo, nawekwa pamoja na malaika, nikiamrisha nitakuwa mmoja wa kuhukumu. Kwa hivyo nikikuona tunanione wewe tabia zako ati no wĩra mũndũ na wewe ona ndwagĩrĩire nĩ gũtũũra thĩ. Haiya, maũndũ maku nĩ moru na ũngĩikara thĩ ĩno nĩ ũgũthũkia ngoro cia andũ aingĩ, nĩ ũgwĩka andũ aingĩ maũndũ moru ta makakuwa o ũguo tu, ũgacoka ũkaigua rũciũ haiya ng'ania rĩu ũramenya ndarĩ ho, andũ makambia kũmenya atĩ ndarĩ ho, na mararĩ na ng'ania ira-ĩ, na aramwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona ndagĩrĩirwo nĩ gũtũũra-ĩ, tondũ maũndũ marĩa areka rĩ, nĩ maũndũ megũthũkia andũ aingĩ, nĩ maũndũ megũthũkia ngoro cia andũ aingĩ, nĩ maũndũ megũthũkia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Nĩkĩ gĩatũma kũhinge? Na no kuga wĩhire, kwahinga nĩkĩ? Tondũ nĩ wekĩrwo nĩ watuo ũmwe wa arĩkũ? Kana tiguo maandĩko moiga? Nĩ watuo ũmwe wa arĩa, nginya gũtuanĩra nĩ weka atĩa? Ũguo mũndũ ũrĩa rĩ, waganu wake nĩ wamũtuĩra kana ndũramũtuĩra? Yes. Ũguo nĩ wamũtuĩra nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa ũmwĩkĩte. Tondũ kwĩ mũndũ wĩkaga maũndũ na akehitha, nĩ tiguo? Agakorwo wĩra wake nĩ kwĩhitha ehithaga. Ũguo mũndũ ũcio no uge tu atuĩrwo. Ta mũndũ ta ũyũ ũtongoragia gĩkundi gĩa kũnyita ciana citũ na ikanga, uge tu o ũguo tu wĩre Ngai, na mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũtũũra. Yao nĩ dhambi. Hivyo tu. Ukikuja unasikia hayuko. Kwa sababu umeletwa karibu na malaika, umewekwa karibu na wao. Kwa hivyo chochote unachokisema kinatimia. Amen. Ehe. Nikimalizia ndio tuombe. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia. Hapo nimesoma. Ehe. Sikiliza sasa, Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao. Sikiliza sasa, Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi, maana litazame jiwe hili nililoliweka mbele ya Yoshua, katika jiwe moja yako macho saba. Tazama, nitachora machoro yake, asema Bwana wa majeshi, nami nitauondoa uovu wa nchi ile katika siku moja, katika siku ile, asema Bwana wa majeshi. Ninyi mtamwalika kila mtu jirani yake chini ya mzabibu na chini ya mtini. Bwana asifiwe. Taiwe unapewa mpaka mamlaka ya kusimama na nchi. Bwana asifiwe. Ya kusimama na dunia.
Mzima. Unaenda tu unatembea kijiji fulani, kama mahali nilikuwa nimeenda kuendea waya kile kijiji, nikakuta ile tabia iko, mwenendo uko pale, kwa sababu tunaendaka na ufunuo na Mungu anapelekana na sisi. Nikaenda nikakuta mbuzi mbili za kiume irahaicanĩrĩra. Kwa hivyo hapo nimeambiwa aje hiyo area ni gay. Yes. Kwa hivyo nimeambiwa already pale ile tabia iko pale pale ni ya gay. Kwa hivyo nikaanza kukemea mahali pale na nikaanza kuambia Bwana, nimekataa hiyo roho iondoke hapo. Yule alileta hiyo roho aondoke pamoja na roho yake na hizo maroho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo umepewa mamlaka, utapewa mamlaka kama hayo. Hebu ona Joshua sasa sio Joshua tena, ameitwa Joshua kuha, amekubalika. Kwa hivyo na sisi tunakubalika siku ya leo. He? Yes, uliitwa mchungaji Simon, lakini hautatawaswa. Utatawaswa siku ya leo. Bwana asifiwe. Uliitwa apostle, utatawaswa. Utatawaswa siku ya leo. Bwana asifiwe. Leo ndio utafulishwa, utavua. Malaika wataamrishwa wakuvue mavazi chafu, wakuvalishe mavazi ya kupendeka, wakufunge kilemba. Mavazi ya thamani nyingi. Bwana asifiwe. Ona jiwe, ameambiwa jiwe litawekwa mbele yake. Jiwe limewekwa mbele yake, litatoka macho saba. Hebu ona, amepewa mamlaka, ako na macho saba. Jiwe moja linatoka macho saba. Kwa hivyo yeye haoni hapa, macho yake ni kama taa. Kwa hivyo anaona uovu. Ako hapa Kenya, lakini anapewa kazi iliyo Amerika, iliyo Australia, kwa sababu mambo saba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akikemea kijiji anasema tu, na uovu uko ndani ya hii kijiji, nimeulaani, nimeukemea, na uondoke. Vijana walio kwenye hii kijiji waachiliwe, wanaachiliwa, wanakuwa huru. Wasichana walio kwenye hii kijiji la lesbian waachiliwe, wanaachiliwa, wanakuwa huru. Bwana asifiwe. Yes, kwa sababu amekubaliwa, ameletwa karibu. Kwa hivyo tukimalizia tukaona aje, atapewa majukumu ya kusimama na nchi. Utapewa majukumu ya kutembea kila kona. Utapewa majukumu ya kutembea dunia mzima ukihubiri hili neno. Na ndio tuliambiwa tulihubiri bila uoga, bila uoga. Kwa hivyo tukumbatie ujumbe wa Bwana, tuhubiri neno bila uoga. Usiwe na uoga, umetawaswa. Sasa ile maombi tunaingia, tutawaswe, ndio tutolewe hiyo mavazi tunastakiwa, kwa sababu hata tukiwa hapa already tumefanyiwa, kwa sababu hata wakati tulikuwa tunaimba hapa worship nilisikia na mmesamehewa dhambi zenu. Amen. Nikasikia nikiambiwa na mmesamehewa dhambi zenu. Already tumesamehewa dhambi zetu. Kwa hivyo already sasa hapa ni kuomba tu tutawaswe, tufanywe kama Joshua, tuvalishwe mavazi meupe na tufukwe na tuvikwe kilemba kizuri, ndio kutoka hapo tupewe ruhusa ya kuingia.